Hapa tumekuletea walichokisema viongozi wakuu Chadema baada ya kuachiwa na polisi. Nikushukuru sana wewe ambaye umekwisha subscribe, wewe ambaye bado, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe kisha alama ya kengele. Hii ni chaneli ya kupendwa Mseto Media. Novemba 10, 2025, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilijulisha umma kuachiliwa kwa dhamana kwa viongozi wa ngazi za juu wa chama hicho waliokuwa wakishikiliwa na jeshi la polisi. Chadema waliandika, jioni hii jeshi la polisi limewachia kwa dhamana viongozi wakuu wa chama waliokuwa wanawashikilia. Viongozi hao ni Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti bara, Mheshimiwa Amani Golugwa, naibu katibu mkuu bara, Mheshimiwa Godbless Lema, mjumbe wa kamati kuu, na Mheshimiwa Boniface Jacob, mwenyekiti kanda ya Pwani. Kufuatia hilo, wapo waliojiuliza wameachiwa vipi kwa dhamana ikiwa mawakili wao walitaja kwamba kiongozi kama Heche angefikishwa mahakamani kwa kosa la ugaidi lisilo na dhamana. Lakini wengine walitaka kusikia kauli ya viongozi hao baada ya kuachiwa huru. Je, watasema nini? Ambapo mmoja wa viongozi hao Godbless Lema, yeye ametoa kauli ya kwanza kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, ambapo Lema ameandika, kukata tamaa katika kutafuta wema wa watu ni dhambi mbaya sana katika maisha ya binadamu. Kutafuta wema na haki inapaswa kuwa kusudi la kila mmoja katika maisha. Matatizo mengi duniani yanasababishwa na watu wema kukaa kimya wakati uovu unashamiri. Mateso kwa ajili ya haki ni faraja kubwa sana ya moyo. Hata wanaofikiri sisi ni maadui zao wanapaswa kujua kuwa sisi ni marafiki zao na jitihada zetu ni kwa ajili ya watoto na wajukuu zao pia. Tupo nje kwa zamana. Hayo aliandika Godbless Lema. Lakini naye Boniface Jacob aliposti picha yake akionekana mwenye ndevu na nywele nyingi na kuandika, ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebeneza, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Samueli wa kwanza 7:12. Hayo aliandika Boniface Jacob, ambapo watu wengi bado wanasubiria kusikia kauli ya moja kwa moja ya chama, ambapo nadhani wengi wanamsubiria makamu mwenyekiti wa chama, ambapo Chadema tayari walisema kwamba chama kitatoa kauli baada ya viongozi wao kuachiliwa. Hivyo ni kusihi usikae mbali na Mseto Media, pale tu chama kitakapotoa taarifa sisi tutakuletea hapa, kwa sababu ni kazi yetu. Hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.